Kwanza nataka kusema hivi, naitwa Dennis Wanjala. Unajua mimi nasimama kiti hapa Embakasi Ward. Na watu wanakisema hivyo watu wanacheka. We kama una future ndio ukae kwa mama yako. Mimi nataka kusema hivi. Kuna Tuju. Tuju hapatikani mahali yako. Tuju. Tuju hapatikani mahali yako. Tuju sio Muluya. Tuju sio Mkikuyu. Tuju ni Mjaluo. Ni mtoto wenyu.
Si wenu.
Na mimi nataka kuambia jamii ya Nyanza. Saa hii Ruto amemanage kuwasambaratisha. Saa hii hamjielewi, kazi yenu mko tu two term, two term, two term. Let me tell you, and I want to tell the people of Nyanza this one. After Rais William Ruto atamalizana na Tuju, atakujia Oburu Odinga. Na hakuna kitu mtafanya. Na Gladys Wanga ataendea huyo mama anaitwa Gladys Wanga. It is high time to show William Ruto that you cannot touch our son.
Umejaribu MCA.
So that William Ruto anaweza waogopa. Saa hii mnakuja kutupigia hapa kelele ya tuta. Tuta serikali yenye hamjui kutengeneza. Saa hii nawauliza, saa hii Tuju akiuawa, tuamka asubuhi Tuju ayuka amekufa. Akina Gladys Wanga ndio watakuwa wa kwanza kwenda kusema ati mtoto wetu alikuwa mzuri. Akina Oburu Odinga ndio watakuwa wakisema oh, Tuju alikuwa MP mzuri. Mimi si Mjaluo, lakini ndasimama kwa hili. Ninataka kuambia rais, if you are going to kill Tuju, my friend, it will not be business as usual. Mi nataka kukuambia hawa watu ni mashemeji yangu, nilioa kwao. Sasa wao nataka kukuja kuua mtoto wetu, kwani wewe ni nani?
Watu wa maji.
Yeye anataka kuua mtoto wetu, yeye ni nani?
Watu wa maji.
Tuju sisi hatutakubali auawe. Na rais uko na kesho asubuhi Tuju akuwa ameachiliwa, ama utaona ile kitu hujaiona. Sisi hatutakubali Tuju auawe. Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, kazi yako ni kwenda State House upewe pesa uuze wa jamii ya Nyanza. Hiyo ndio kazi yako, mkiwa na Junet, mkiwa na Oburu. Sasa hii mmeona Wajaluo hawafai, wenye wanafaa ni pesa ya rais. Hata Oburu sikanyage Nyanza kama nani atauawa. Mimi nakwambia wazi, mimi I am not a Luo but I feel pain when our people are being killed. Wewe after baba alienda, si baba alienda, hatujui vile baba alikufa. Aya, nani General wa Ogolla akaenda, hamkutuambia postmortem. Sasa mumefikia Oburu musafirishe, mmefikia nani? Mumefikia Tuju mumusafirishe. Ng'oo, kitaumana. Walai, I swear before my walai, huwa Tuju uone. Huwa Tuju. Rais, wacha nikuambie, hii mchezo umecheza sana my friend. Huwa Tuju. Tuju kesho asubuhi akuwe na familia yake. Tuju hiyo hoteli ni yake alinunua. Hakukuja kuchukua pesa kutoka kwako. Alichukua pesa kwa bank, si kwako. Bank ndiye nafaa imstaki kama amekosea, koti iamue. Wewe umekuwa koti. Iro mwana wefu obono. Iro mwana wefu obono. Achane na Tuju kabisa. Enough is enough, rais. I am telling you, enough is enough. If you are going to kill our son again, hii imetosha hii. Uwezi Raila Odinga amekufa ukiwa kwa serikali. Raila Odinga hakukufa kama Uhuru Kenyatta ako kwa serikali. Raila hakukufa kama Jomo Kenyatta ako kwa serikali. Amekufa ukiwa kwa serikali and we don't know what happened to Baba. If you want noma, utaipokea walai. Nimekuambia na ukuje unishike kwa kusema hiyo. Huwa mtoto wetu uone. Na kiongozi wa magharibi ni mumo anaitwa His Excellency Joshua ambaye alitolewa mbinguni akawekwa hapa duniani, anakomboa jamii ya Waluya.
Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Na mnajua hata kwa Biblia kulikuwa na Musa na Joshua.
Sifuna.
Sai Joshua, namalizia.
Sifuna.
Sai Joshua ndio ako.
Sifuna.
Na Joshua ni His Excellency Right Honorable George Natembeya.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna ni mtoto wetu, mimi nampenda, lakini kuna NIS imeweka mtoto wetu apotee njia. Nimeambia Sifuna, Sifuna mtoto wetu na kuambia for free. Kaa hapa nyuma ya Natembeya, twende mbele kama jamii. Hii kipindi unapiga unatembea, kila jamii inajipanga. Na usipojipanga mtoto wetu, sisi hatutaki watu wakupange. Hawa watu vijana nimeona wa TikTok wako busy ati Sifuna for president. Wewe mtoto wetu akuje nyuma anatembea, ndio tumupange tujue mbele iko aje. Asanteni sana.
Sana. Kwa majina ni Nywele Sauce na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, kufikia jana usiku nimeanza kupokea simu zingine fake fake. Nasikia watu wa Mount Kenya, wasichana wa Mount Kenya wameanza kunipigia. Juu wanaona maisha yangu inaanza kuchange kwa serikali, so wananipigia. Mwingine akinipigia ati mimi naitwa Njeri. Njeri unasema nini? Ati mimi nakupendanga. Mimi naambia Wakikuyu mniwache kwanza, niweke Ruto kwanza arudie term yake ya pili. Bado sitakaa na Njeri. Bado sasa ina deal na Wajaluo na Waluhya wale wamekubali kufuata Ruto. Mr. Speaker, nimesikia hapa mtu amesema ati yo Ruto huwa anaanza barabara na amalizi. Zile za Mount Kenya hajamaliza kwa sababu tulikuwa tumekataza Ruto asiuze kitu Kenya. Lakini sasa hivi wameanza kutengeneza za Nyanza. Ruto uza Muthurwa, tengeneza hizo barabara. Uza Gikomba, tengeneza hizo barabara. Kuna shamba hapa Mount Kenya hizi zimejaa jaba. Hizo shamba zinaleta nyoka hapo, uza hizo shamba. Tengeneza barabara. Mr. Speaker, sisi tuliwaambia, mimi naambiaga Wajaluo na Waluhya, madui yetu ni mtu ambaye anaitwa Kikuyu, mtu ambaye amefunga kilemba kwa kichwa. Leo wamefuata ukina Babu Owino huko nini huko Narok. Tear gas imepigwa, watu wamekimbia, ukipata bagi zao zimeanguka hapo, zimebeba mkimo. Wajaluo wanabeba mkimo. Wakina Songa Songa walienda huko wamekula mkimo wameshiba. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie adui ya Jaluo na Mluhya ni hii kabila inatoka hapa juu. Hii ya koti kubwa, hii inafunga msipi inakaa kama mahindi ya gunia. Mr. Speaker, umejua juzi Ruto ameongea. Ruto ameongea, ala mtu anasema Ruto aliongea tu in general. Akasema oh, wewe ulikula msichana ukaua. Na wewe unanyambanga na unalala kwa mkutano. Na wewe hauna bibi. Mr. Speaker, mimi nilishangaa. Kumbe koti ya Matiang'i ni kubwa kuliko ya Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Matiang'i kesho akasimama na koti kubwa kama ile koti ya nani? Anaitwa nani? Ule George Bush. Mr. Speaker anajibu kunyamba. Ati mimi sinyambangi. Matiang'i kumbe unajua ananyamba, kunyamba si mbaya. Kwa mkutano kunyamba ndio mbaya. Kwa nyumba yako we nyamba tu. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua. Nimesikia mtu wa Mount Kenya amekuja hapa akasema ati kama huyo Rigathi Gachagua aliua kweli, si mumshike. William Samoei Ruto, shika huyo Rigathi Gachagua, leta yeye hapa Inda, fukuza wafungwa wote, peleke jela ingine, nishike niweke hapo na Rigathi Gachagua. Usimfungulie kifungo, we nifunge tu na yeye hapo ndani wiki moja. Wiki moja nikitoka hapo na Rigathi Gachagua, mapu mahali nimefuatia, utakuwa unaona tu mkono ya koti yake iko hapo Doni, nyuma ya koti yake inapatikana hapa Jacaranda. Mr. Speaker, huyo mtu mimi nimechukia kwa sababu hiyo ndiyo adui ya Mkenya. Saa hii amegeuza akili ya wazee huko Nyanza, mpaka Orengo, mzee mkongwe mwenye mimi nimezaliwa, nimepata kama Orengo sasa mama president huko Nyanza. Hadi sasa pia Rigathi Gachagua amebadilisha akili yake, anajiita Sifuna. Mr. Speaker, tangu lini mimi nijiite Bukusu, Mr. Speaker? Hiyo ni kitu mbaya sana, Mr. Speaker. Ati Orengo pia amevaa nguo yenye imechorwa nyumba ati mimi ndio Sifuna. Orengo sasa ni Bukusu. Mimi nataka kuwaambia Mr. Speaker. Nataka niwaambie Mr. Speaker. Saa hii unapata Jaluo baada ya kuja Jacaranda hapa na slippers na kinyasa. Baada anasema ati Ruto one term, na Ruto naye anajenga mabarabara huko Nyanza. Mabarabara hata zina watu wa kupitia. William Samoei Ruto, jenga hizo barabara hata kama Wajaluo wamekwamia huko Jacaranda. We jenga tu hizo barabara, Wakalenjin watakuwa na trenia mbio kwa hizo barabara. Zikikosa kazi, waje Wakalenjin watrain kwa hizo barabara. Juu Wajaluo wenye unajengea barabara ndio hao hapa nyuma yangu. Hawataki kuenda nyumbani. Hao pia wamelaaniwa. Unapata Jaluo kwa hapa nyuma, yeye pia anasema one term. Na Jaluo anaishi kwa nyumba ya carton hapa chini, kando ya mto, Mr. Speaker. Na sasa hii Ruto anajenga affordable. Anasema ati haziishangi. Haziishangi na umevaa slippers.
Unalala kwenye nyumba ya mabati hapa na mtungi ya gas kama mwenye kwa ICU. Hawa Wajaluo walirogwa na nini? Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi kitu yoyote yenye William Samoei Ruto anafanya hii Kenya, hiyo kitu ni mzuri. Na hii mambo ya Uganda, ye nimesikia ati Oburu Odinga aliambia Museveni ati hii maneno itengenezwe, na mtu anasema hapa ati Oburu Odinga anataka power, ati hawezi pigana na nani? Na Museveni. Uganda hii ni country ndogo, haina hata Uganda Navy. Hii tunatoka tu hapo, Wajaluo wanatoka tu hapa Jacaranda au wenye wana kazi. Tunaenda kuna boat. Tunaenda na boat, tunasimama katikati ya maji. Tunaanza tu kuruza maji mawe na urujiri. Tunarusa Uganda. Hawa huwezi tufikia kwa sababu hawana navy. Hii ni country kidogo sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimesikia mtu amesema hapa ati Kalonzo Musyoka ndio preferred candidate wake. Mr. Speaker, na huyo mwenye anasema nimemuona hapa ni Bukusu. Kwa sababu Bukusu hata akiongea pale mimi najua tu ni Bukusu. Ukiangalia tu mapua yake inakaa kama ya nini Fresian, ile ng'ombe ya Fresian. Mapua ni kubwa mpaka imekaa hivi. Ati yeye pia anasema Mr. Speaker, unapata Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, ati order. Mr. Speaker, ati unapata hapa kwa bunge ati Bukusu ana support Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka ndiye amejenga jela hapa. Wabukusu wamefungwa huko jela. Mr. Speaker, Kalonzo anajenga jela kwao na anajua vizuri Wakamba ufanyangi kosa. Mr. Speaker, Mkamba anaweza fanya kosa gani? Kosa ya kuiba tairi ya gari. Hiyo ni kosa unaweza fungua kwa jela. Alafu Kalonzo anajenga jela kubwa huko, wenye wamefungwa huko ni wa nini? Wabukusu. Wenye walienda kukufa Mombasa kwa nani? Kwa ule pastor. Ule Pastor Mackenzie. Wakashikwa kama wajakufa. Ndio wamejaa hiyo jela. Alafu Mkamba pia, Mluya pia anasema ati Kalonzo tosha. Kalonzo tosha kitu gani?
Rais.